Sio ajabu kukuta mama ndio anaye provide kila kitu kwenye familia, analipa ada za watoto, analipa kodi ya nyumba, anajenga nyumba, na mwanaume yuko hapo na hajisikii vibaya, anaona tu fresh. Sio Biblia. Soma Biblia. Biblia inasema Mungu akamtoa huyo mtu nani? Adam, akamweka kwenye nini? Bustani. Afanye nini? Alime na kutunza. Alipolima akaletewa mwanamke Hawa. Hawa alikuja kwa mwanaume ambaye analima na kutunza, ana kila kitu. Haya, watoto wenu wa kiume sasa hivi wanaoaje? Hana kazi, ye mwenyewe kujitunza hawezi. Akitafuta mchumba anatafuta mwenye kazi ili apate mteremko. Hawavaa milegezo hawa, majanga majanga makubwa kabisa. Ni shida. Lakini sio Biblia. Hata tukisema tuache Biblia, wazee wa mpo hapa, wazee watu wazima hapa. Zamani mtoto wa kiume kabla hajaoa anaandaliwa. Niliwaambia hapa Morning Glory hapa, kule Tukuyu, kule Unyakyusani, mtoto wa kiume ukishabalee kwenye boma lile la familia kunakuwa na kakiwanja, wanakupa kakiwanja ujenge geto. Unajenga kwa mianzi na udongo, unakandika na majani, unawezeka. Unajenga geto, wanaita ikirumiana, yani kivulana. Sasa sio ndio sahihi, lakini ndio kivulana, yani kinyumba cha kivulana. Kule ndani unabandika magazeti na banzoka. Mnazijua banzoka? Nyewe wa dijitali hamwezi kuelewa. Unabandika magazeti na banzoka, unapamba geto lako. Unalala geto, unakula nyumbani. Hapo hapo nini? Wanakuandaa. Na baada ya muda wanakupa nusu heka ulime mahindi au mpunga. Na ukilima ukivuna, huweki geto, unaweka kwenye kihenge cha familia. Ukiwa na shida unaenda kuomba. Yaani mpunga ni wa kwako, lakini mpaka uombe, samani baba, naomba debe moja baba. La nini? Nataka ninunue nguo. Haya, kapime afu uje unionyeshe hapa. Yaani mpunga ni wa kwako, unasimamiwa. Nini? Wanatengeneza discipline. Nidhamu.